E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, mnakumbuka lile varangati sakata bifu ambalo lilibuka kati ya Zuchu na Gigy Money? Na hiyo yote issue ilikuwa ni Mange Kimambi. Mnakumbuka Mange Kimambi alitoa umbea, alitoa story kuhusiana na Gigy Money kulala na Diamond Platnumz pale nyumbani kwake Diamond Platnumz. Kulikuwa na party pale. So huo usiku unaambiwa usiku wa hiyo party, Gigy Money na Diamond Platnumz walilala wote nyumbani pale pale, lakini walilala kwenye chumba cha watoto. Walilala kwenye chumba cha watoto ambako kwa mujibu wa Mange Kimambi alidai kuwa pale kwa Diamond Platnumz kuna vyumba tofauti tofauti. Kuna chumba cha Diamond Platnumz ambacho aga anapumzika na Zuchu, kuna chumba cha mamake Diamond, kuna chumba cha watoto, kuna majiko na nini. Kwa hivyo naambiwa kuwa Gigy Money na Diamond Platnumz walilala kwenye chumba cha watoto kama sikosei. Kama sio kwenye chumba cha watoto basi store. Mange Kimambi alizungumza. Sasa Zuchu akaja akajibu ile taarifa ambayo alitoa Mange Kimambi na kudai kuwa Gigy Money hana hadhi ya kulala na Diamond Platnumz. Yaani si type ya wanawake ambao Diamond Platnumz anaweza kulala nao. Gigy Money alichukia sana ile kauli Zuchu kudai kuwa eti Gigy Money hana hadhi ya kulala na Diamond. Gigy Money akafoka sana, kuongea sana, akasema tena Zuchu akiendelea atatoa mambo mengine ambayo hata yalikuwa hayana ulazima ya kutolewa. Atayasema. Kwa maana yake ikaonekana kabisa kuwa kila ambacho alikisema Mange Kimambi kilikuwa na ukweli kuwa Gigy Money alipita na Diamond. Kwa sababu Gigy Money alisema kuwa Zuchu anyamaze, nitaongea vitu ambavyo sikutamani kuzungumza, nitaongea na vitamshangaza. Sasa pakawa hivyo, ikaingia vita sasa kati ya Gigy Money na Zuchu, wakawa tena hawaelewani. Lakini chanzo ilikuwa ni Mange Kimambi kudai kuwa Gigy Money alipitiwa na Diamond pale nyumbani kwa Diamond, na Zuchu aliachwa kule kwenye chumba cha Diamond Platnumz akiwa amelala. Sasa miaka imepita, nadhani miaka kama miwili kama sio mmoja, baada hiyo story ilitolewa miaka miwili kama sio mmoja. Zuchu na Gigy Money wapo hivyo bifu na nini, hawaongeleshani, kila moja 50 zake. Sasa Gigy Money bwana, kama tunavyofahamu sasa hivi bwana amemrudia Mungu, amefunga ndoa, amemrudia Mungu. Ni mtu ambaye anaishi kwenye misingi ya Mungu. Sasa moja kati ya vitu ambavyo Gigy Money bwana ameona yaishe ni kutafuta suruhu na Zuchu, ambako kwanza ameposti hii video ilikuwa ni kwenye show ya Zuchu. Gigy Money alienda kumsapoti na hapo alikuwa anacheza kwikwi kwa pamoja nini kwikwi kwikwi, alafu na kuandika kwamba Zuhura Zuchu kwenye mabano, natumaini uko salama na unaendelea vizuri. Nimechukua muda kuandika ujumbe huu kwa moyo wa kweli na unyenyekevu. Kwanza kabisa na kushukuru kwa uwepo wako katika maisha yangu wakati fulani. Ulikuwa rafiki, ndugu na mtu wa muhimu sana kwangu kuliko maneno yanavyoweza kuelezea. Kuna wakati nilikosea, si kwa makusudi ya kukuumiza wewe wala kukupunguza thamani wala kupunguza thamani ya uhusiano wetu, bali kama binadamu tu nilipitiwa udhaifu wangu. Anasema ninajua kila kitu kina sababu yake na maisha yana vipindi vyake. Kama kuna sehemu nilikuumiza au kukufanya ujisikie vibaya, naomba unisamehe sana kwa dhati. Siombi ili nirudishe yaliyopita kwa lazima. Siombi ili nirudishe yaliyopita kwa lazima, bali nataka moyo wangu uwe safi mbele yako na mbele ya Mungu. Nakutakia mema yote maishani mwako. Uendelee kung'aa, uendelee kuwa na upendo na amani kama ulivyokuwa moyo wako ulivyokuwa kama ulivyokuwa moyo wako ulivyo mkubwa. Asante kwa kunifundisha upendo, asante kwa kunifundisha uvumilivu na uelewa.
Nitaendelea kuheshimu kila kilichopita kati yetu bila chuki wala lawama. Wewe si tu jina katika maisha yangu, ulikuwa zaidi ya rafiki, zaidi ya ndugu, zaidi ya mtu wa kawaida. Ulikuwa sehemu ya amani yangu, mtu ambaye moyo wangu ulikuwa una kupumua bila kujilazimisha. Kuna upendo ambao hauhitaji kelele. Wetu ulikuwa wa aina hiyo. Na leo najikuta nikiwa na mzigo wa hisia ambazo sijawahi kuzielewa vizuri. Najua kuna wakati nilikosea, si kwa kukudharau wala kukupunguza thamani, bali kwa ubinadamu wangu na hali za maisha. Lakini ukweli unabaki kuwa mmoja tu, hukuwahi kuwa wa kawaida kwangu. Kama kuna sehemu nilikuumiza, naomba unisamehe kwa moyo wangu wote, si kwa sababu nataka kurudisha yaliyopita kwa nguvu, bali kwa sababu sitaki kubeba kivuli cha maumivu kati yetu. Moyo wangu bado nakumbuka kwa namna ambavyo maneno hayawezi kufafanua. Kuna sehemu yangu ilibadilishwa na uwepo wako, na hiyo haiwezi kufutika kirahisi. Ninakutakia amani, mafanikio na upendo wa kweli maishani mwako. Na kama tutaendelea pamoja kama tulivyowahi kuwa, basi naomba angalau tubaki na heshima ya yale ya kweli yaliyowahi kuwepo. Basi naomba angalau tubaki na heshima ya yale ya kweli yaliyowahi kuwepo. Anasema kuwa ulikuwa mtu wangu wa tofauti, na hilo halitabadilika ndani yangu. Kwa hisia za kweli, mimi ni yule binti tunayependana sana. Wewe ndio ulikuwa therapist wangu wa bure, Zuchu. Wewe ndio ulikuwa therapist wangu wa bure, Zuchu.